Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Naitwa Zuhura Mwantembe, ni mkulima wa huku Mpolo, lakini pia naishi Dar es Salaam. So nikaona ni bora ili mwanamke ili aweze kutafuta maendeleo lazima afight. Hii ni mojawapo ya kufight. So nimekuja huku Mpolo kwa ajili ya kulima na hapa nimesimama.
Mpolo iko wapi? Mtu anataka kujua Mpolo iko sehemu gani?
Yeah. Mpolo iko Igurusi Bondeni, Wilaya ya Mbarali.
Wilaya ya Mbarali.
Huku Mpolo ni bonde kubwa sana la mpunga. Yaani bonde kubwa sana. Sasa huku bondeni kuna mazao sana. Yaani kama utaamua kujitoa na utapata na utafanikiwa. Ila kuna baadhi ya changamoto. Changamoto za huku ni kwamba mvua zikinyesha tu, barabara ya huku kufika ni shida sana. Kwa sababu kama hivi unavyoona, mimi nimeshuka huko juu kabisa. Huko juu huko ndo mwisho wa pikipiki. Sasa kama unataka kuweka mbolea kwenye shamba lako, ubebe mfuko wa mbolea wa kilo 50 kutoka kule juu hadi huku na unatembea kwenye maji. Na sio kwamba barabara hamna, barabara kuna barabara, lakini pia barabara imeharibika sana, huwezi kutembea na chombo chochote zaidi ya mguu. Hata pikipiki haiwezi kufika. Shauri sasa ni kwamba tunaomba kama diwani au serikali ambayo ina mamlaka kuweza kutusaidia ifanye basi ili wakulima, yani hiyo ndio inakuwa ni mojawapo sisi wakulima kutunyanyua. Maisha sasa hivi ni magumu, kwa hiyo sasa hata pia serikali inatakiwa itusupport. Kutusapoti kwa huku Mpolo ni kutengenezea hiyo barabara ili tuweze kufika shambani kwa urahisi, tubebe mbolea zetu kwa urahisi na vyombo kama pawatila ziweze kupita vizuri, kwa sababu kama saa hizi kuna mashamba mengine hawajalima kwa sababu kufika kwa pawatila inasumbua. Nimeamua kujitoa kuja kulima huku Igurusi kama mwanamke kwa ajili ya kufight maisha, sio kumtegemea baba wala nani. Wanawake inabidi tunyanyuke. Kwa mfano mimi mwaka wa kwanza nilivyokuja huku nililima eka 3 tu, nikapata kipato changu kidogo sana, lakini kilininyanyua. Mwaka wa pili nikalima eka 15. Na hapa ninavyokuambia, hapa nimesimama kwenye shamba langu. Hili ndio shamba langu hili. Hapa ni eneo la eka kama 10, lakini na plot kama hizi zaidi ya 3. Kwa hiyo nina eka kama 30 kama hizi hapa.
Na hapo unatarajia kuvuna
Na hapa natarajia kuvuna gunia ya naweza nikavuna labda gunia kama 200.
ambazo unadhani gharama za kilimo ulizotumia zinaweza zikafidia kwenye kipato chako wakati wa mavuno?
Gharama zinafidia kwa sababu mpunga lazima ukulipe kama hali ya hewa itakuwa vizuri. Huwa inakuwa kwamba unaweza ukatumia nusu, capital yako inakuwa nusu.
Naitwa Rehema Ndunguru, mzaliwa wa wilaya ya Mbinga. Nimefika huku mkoa wa Mbeya kwa changamoto za maisha. Unaona? Ndio tupo hapa na washauri wa mama wenzangu wasijibweteke huko mitaani. Wajikwamue kiuchumi kama tulivyo sisi hapa tunatafuta hela za kujikimu kimaisha ili ziweze kutusaidia sisi na familia yetu.
Naitwa Haida Aroni, nimetokea Tukuyu Maarika. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujisaidia katika maisha. Naitafuta maisha ili nijisaidie katika mimi na familia yangu nipate kuishi vizuri. Na watu wengine wanakaa kaa tu nyumbani, wanategemea kwamba wanaume eti ndio wanaoendesha maisha, kumbe wanawake tunajiweza.
Kweli inatakiwa wajitume, wasikae huku kuzurura zurura, wajitume kutafuta, ndio maisha.
Wengine wapo majumbani huko wanadharau hizi kazi za kupanda hizi za jobi. Si tunajipatia hela, tuna jobi, tunajipatia hela, tunawalisha nyumbani watoto, ila na mavazi ya shule tunawavalia.
Sema si hatuwezi tukachafuka matope huko, sijui miili yetu itapauka, sijui na nini, lakini sisi inatusaidia.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Naomi Kibona Igulusi.
Mkazi wa wapi? Hapa ni maeneo gani hapa?
Hapa tuko Mpolo.
Kutoka Igurusi mpaka hapa pana umbali gani?
Pana umbali kwa mguu ni masaa 2, kwa baskeli saa 1.
Masaa mawili.
Kwa kweli wadada wengine wako nyumbani wanadharau kazi za kupanda. Hivi saizi mi kwangu nimemaliza kupanda. Sasa siwezi nikakaa nyumbani hivi hivi kwa sababu eti nimemaliza kwangu. Ndio nimekuja huku nipate angalau watoto wale waende shule na matumizi madogo madogo ya nyumbani kwangu.
Wewe mwenyewe unao shamba lako unaolima, sio? Umemaliza shamba lako unaolima, alafu unakuja kujiongezea kipato.
Niongezea angalau ili mradi nisionekane mama wa nyumbani. Wengine wanapenda sana kutegemea waume zao, aniletee mboga, niletee nini, lakini nikiingia hapa nikirudi na 10,000, 20,000 na uhakika wa kula.